Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina anaitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kwa somo na ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine, Mungu apate kuokoa wewe na uombee na wengine. Leo tunajifunza somo na ndoto. Ukiota ndoto unamuona mbuni. Mbuni ambaye ni ndege anafugwa hata sehemu nyingi. Kama hujamjua anapatikana eneo za mbuga za wanyama, au kwa wale wanae wenye ranchi mjini, kuna sehemu za utalii. Ukienda hapo utampata ndege inaitwa mbuni. Ni ndege mkubwa sana, ni ndege mkubwa sana. Unaweza kusimama naye amekuzidi, lakini hawana uwezo wa kuruka, hana uwezo wa kuruka. Ndege anaitwa mbuni. Ni ndege mkubwa sana, ni jamii ya ndege. Ndege wote wanaruka wanakwenda angani, yeye hana uwezo wa kuruka. Kwa nini? Ukimwona mbuni, Mungu anakujulisha nini? Anakujulisha unaingiziwa roho ya kushambuliwa akili na hekima. Mungu unaingiziwa roho ya kushambuliwa akili na hekima yako, ya hata viwango vya kwenda juu, unaondolewa uwezo wa kwenda juu kama ndege wengine, kama wengine pia yenye kutegemea utayari wako, yenye kujivunia kujisifu, yenye maringo, yenye kuvunia miguu yako, yenye kujivunia utayari wako, yenye kujivunia nguvu, sio kumtegemea Mwenyezi Mungu. Haiwezi kupaa kuruka viwango vingine, yenye roho ya ukatili, yenye uwezo kuwa na ukatili hata kwa watoto wake wenyewe, yenye kutegemea utayari au miguu yake, kutegemea ni nguvu zake, yenye maringo. Mbuni ni ndege ambaye hana uwezo wa kuruka, hana uwezo wa kuruka. Sikiliza, ukisoma katika kitabu cha Ayubu 13, Mwenyezi Mungu anamjibu Ayubu kwa nini ndege mbuni Mwenyezi Mungu alimuondolea akili yake na uwezo wa kuruka kwenda viwango vingine, japokuwa ni ndege, ni mnyama, ni ndege ambaye ni aina ya ndege na ni ndege ambaye alitakiwa awe anaruka. Ni ndege mkubwa kuliko unafikiria ni ndege wote. Ndege mbuni. Mbuni ni mkubwa, lakini ameondolewa uwezo wake wa kuruka. Kwa nini Mwenyezi Mungu anamjibu Ayubu alimuondolea uwezo wake huo wa kuruka ndege mbuni? Kwa sababu ya maringo na tabia zake za kutokuwa na kuwa na upumbavu, kuondolewa akili na hekima. Mbuni hupigapiga mabawa yake. Mwenyezi Mungu anamjibu Ayubu, mbuni hupigapiga mabawa zake kwa madaha, kwa maringo, enye maringo, enye kujisifu kwa madaha, lakini hana uwezo wa kuruka kama korongo. Hana uwezo wa kuruka. Mungu amemwondolea uwezo, kuondolewa uwezo wa kwenda viwango vingine. Omba rehema, omba toba, ili uache majivuno, maringo na kiburi na upumbavu na kutokuwa na hekima. Lakini hawezi kuruka kama korongo. Mbuni huyaacha mayai yake juu ya ardhi ili yapate joto mchangani, lakini hajui kama yaweza kukanyagwa na kuvunjwa vunjwa na wanyama wa porini. Yaani anayafukia mayai yake chini ya mchanga, hali akiwa hana akili na hekima kwamba kuna wanyama wenye uzito wenye tani watapita hapo juu ya mayai yake na kuyapasua pasua. Anasema mbuni huwatendea, lakini hajui kama yaweza kukanyagwa na kuvunjwa vunjwa na wanyama wa porini. Mbuni huwatendea wanawe ukatili kama si wake, hata kazi yake ikiharibika yeye hana wasiwasi. Mbuni huwatendea watoto wake mwenyewe ukatili. Unakuta mtu amekasirika, anamtajia mtoto wake majina ya laana, anatukana, anatupa maneno kama mvua inanyesha, anarusha maneno kwa watoto wake, anarani. Hizo ni tabia za kipumbavu, za uchawi na ushirikina. Ukiona mtu anarani kazi yake mwenyewe, kazi aliyoitaabikia, kazi yake mwenyewe, anarani, anatupa maneno. Hiyo ni tabia ya kuondolewa akili na hekima na upumbavu, kwa sababu Mungu anasema, Mungu amemwondolea mbuni akili, huyatendea wanawe kwa ukatili. Kwani kwa sababu nilimfanya asahau hekima yake, wala sikumpa sehemu yoyote ya akili. Lakini akianza kukimbia umcheka hata farasi na mpanda farasi. Akianza kukimbia utegemea misuli ya nguvu zake za miguu. Hujachelewa bado, ndio maana Mungu anakujulisha hayo ili uombe rehema, uombe toba, usiwe na akili kama za mbuni, kuondolewa akili. Unavamiwa, unaviziwa na roho ya kuondolewa akili na hekima na kujisifu na maringo yenye ukatili wa kutendea hata kazi yako mwenyewe ikipotea, huna wasiwasi. Asante kwa kunisikiliza. Usiache kusubscribe hapo kwenye alama ya kengele kwenye simu yako ili Mungu anakujulisha yote, tupate kujua namna ya kumwomba Mungu. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka na roho zote za kuondolewa akili na kuondolewa hekima na kutegemea ufahamu na nguvu zako mwenyewe. Asante, uwe na wakati mwema. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia, uwe na wakati mwema. Amen.